Ni time ya SocialBuzz kama kawa, mimi ni msanuaji naitwa John Jackson. Rich Mavoko ni mmoja ya wasanii ambaye alipiga show fulani hivi yenye levels kwa wakazi wa Mtwara Jumamosi iliyopita, lakini Rich Mavoko amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye haexpose sana mahusiano yake. Sasa baby wake vipi? Huwa anashiriki pengine kwenye sanaa yake au inakuwaje? Mavoko kwenye SocialBuzz.
Kama unavyosema sio mtu ambaye wa kutangaza mahusiano yangu kuweka public kama unavyosema. Kwa hata pia siwezi kusema eti mtu wangu ananishauri nini na nini kama ulivyosema. Kama mpenzi wangu atabaki kuwa mpenzi wangu, kazi yangu itabaki kuwa kazi yangu, ndio ninachokifanya mimi ya.
Leo unatamani wewe kurudia zamani, wewe ulinirubuni kwa penzi la kigani, kama siwasikii mimi na wewe,
Acha ibaki story.
Oh mapenzi mimi na wewe,
Acha ibaki story.
Oh mimi na wewe,
Acha ibaki story.
Oh mapenzi mimi na wewe, mimi na wewe.
Baada ya kufanikiwa kuchukua tuzo ya msanii bora Afrika kupitia tuzo za MTV EMA 2019, msanii Burna Boy jana alikuwa na show yake mjini London, Uingereza. Ni katika show hiyo alifanikiwa kuujaza uwanja wa SSE Arena na hivyo kumfanya kuwa msanii wa kwanza wa Afrika kufanikiwa kuandika historia hiyo katika uwanja huo wenye uwezo wa kuchukua idadi ya watu zaidi ya 12,500, uwanja ambao ulifunguliwa Julai 25 mwaka 1934.
Gentlemen, hold on, hold on, hold on. Ladies and gentlemen, you need to listen to this one. You need to listen to this one. Ladies and gentlemen, hold on for this one. Burna Boy is the first African artist to sell out the Wembley Arena. All right. All right, we've got John Drury, the general manager of Wembley Arena, and we have the CEO of Warner in town. He flew in all the way for this show. The CEO of Warner, and we've got Burna Boy More. Please come. And we've got, I need to call my man, my brother, Rocco, my man, the man behind Coco Bar.
Asante kwa kuenjoy na SocialBuzz. Kwa chochote tucheki kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Inaitwa msanuaji John Jackson. Endelea kuitazama The People Station, Clouds TV.
Orlele.